Karibu mtazamaji, naitwa Ahmed Jumabalo, ukipenda niite AJB, mwenzangu wa lugha ishara ni Ann Wangechi. Na utafiti uliofanywa na Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi pamoja na Shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu matumizi ya mihadarati na uhalifu umefichua kwamba ufisadi na mienendo isiyofaa umekithiri katika utekelezaji miradi ya Wizara ya Afya. Mapendeleo, mkinzano wa maslahi, rushwa na kuvurugwa kwa mipango ya ununuzi zimetambuliwa kuwa kizingiti kwa utoaji huduma. Utafiti huo umeonyesha kuwa hongo zilitolewa kwa wafanyikazi wa serikali za kaunti, huku kiwango cha juu cha hongo kikiwa shilingi milioni 3.
Utafiti huo ulifanywa katika hospitali za kitaifa na zile za kaunti katika kaunti 25 zilizochaguliwa.
Doctor, please get us an inhaler.
I can prescribe you the inhaler and send you to XYZ Pharmacy in Hurlingham.
All the way to Hurlingham.
Wananchi 500 walihusishwa kwenye utafiti huo, ikiwa ni pamoja na wafanyikazi 1280 kutoka idara za afya na fedha za kaunti. Wanakandarasi 150 pia walihusishwa. Watu 56 wanaorodheshwa kuwa miongoni mwa watu walio na habari muhimu pia walihusishwa. Utafiti huu ulionyesha kuwa asilimia 86.3 ya wahudumu wa afya na asilimia 80.6 ya umma walisema visa vya ulaji rushwa na mienendo isiyofaa vimeenea katika sekta ya afya. Katika miradi ya afya, asilimia 64.7 ya umma na asilimia 43.5 ya wanakandarasi walikiri kuwa ufisadi na mienendo isiyofaa imekithiri katika sekta hiyo.
Then in some project files, the team noted missing documents, especially the approved procurement plan, requisition, advertisement notice, BQs, engineers' estimates, evaluation reports, and even performance bonds.
Utafiti huu ulionyesha kuwa kaunti za Meru, Tharaka Nithi na Embu zina miradi nyingi iliyotekelezwa kwa gharama iliyozidi bajeti. Kaunti za Makueni, Kisumu na Migori zilikuwa na viwango vya juu vya kuhusisha umma katika utekelezaji wa miradi ya afya kwa asilimia 93.6, asilimia 83.3 na asilimia 81.3 mtawalia. Hata hivyo, kaunti za Garissa, Wajir na Nairobi zina viwango vya chini vya kuhusisha umma katika miradi yake.
There are people in this country who are hell-bent to enrich themselves on the backs of patient money. Very shameful. On donor money that you cannot assist yourself, you are assisted. But there are people who have grouped themselves to benefit from these monies. I am not going to allow it to happen.
The EACC is working very hard towards helping the various institutions of government to work on preventive measures against corruption, rather than for us to wait for corruption to happen and then go after the people who have been involved.
Kufuatia mabadiliko ya hivi punde katika halmashauri ya usambazaji dawa na vifaa vya matibabu, waziri wa afya ameahidi kutekeleza marekebisho mengine ikiwa ni pamoja na kuhakikisha usambazaji wa bidhaa za matibabu kwa wakati.
The people that I have recommended and we have gazetted as the board members of KEMSA, I did that choice very carefully. That we want to ensure that KEMSA does its job and just doesn't do it, but does it well, that they have to be stocked on the most essential drugs and health commodities needed to serve Kenyans.
Waziri wa Afya Susan Nakhumicha amesema ya kwamba ataongoza utekelezaji wa mapendekezo yaliyomo kwenye ripoti hii. Haya yote akisema ya kwamba yananuia kuimarisha hali katika Wizara ya Afya ambayo imekuwa ikikumbwa na visa vya ufisadi. Nancy Okware nikiripotia Darubini, Nairobi.